Unaweza kushangilia Bwana Yesu kwa makofi tafadhali. Ambia ndugu yako aliye karibu, Mungu akubariki kwa kukuja leo pia. Na wale wasiosikia Kiswahili, mumwambie gisi unapaswa sema en français. Merci d'être venu encore aujourd'hui. Haiko vile? Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujaliza neema ya kupokea tena hii muda ambao tumepewa na kanisa kwa ajili ya kufundisha watoto wa Mungu. Papa Reverend, merci beaucoup. Tunasema merci kwa kamati yote ya watumishi ambao wameona vema kwamba tupate kufundisha tena maneno ya Mungu siku ya leo. Somo letu alikubadilika kwa sababu siku ya Jumapili nilikuwa najitahidi sana nimalize, lakini ilikuwa vigumu sana. Ndio kwa maana tuliona tulitoka nyuma. Tulitoka nyuma dimanche parce que nilikuwa nadhani naweza fanya conclusion, pourtant bilinishinda. Njoo baraza kanisa waliona heri kwamba wapate kunirudisha hapa kwenye madhabahu ili kwamba nimalizie. Sio kwa sababu nimesimama hapa kwamba ninastahili. Sistahili sana. Na wewe mwenye uko pale muonekana mkiti, peut-être kuna mtu ambaye anajua zaidi yangu, lakini sisi ndio ambao tumechaguliwa na kupewa hiyo neema ya kufundisha watoto wa Mungu. Lakini asante kwa kila mtu kukuja siku ya leo. Tutakuwa tu tuna conclure message na ndaweka mapointi mbalimbali kwa wale wote walionisikia tangu juma iliyopita na siku ya pili tena na leo. Kwa kumalizia nitaweka mapointi fulani fulani za kukuwa namalizia, lakini tusome kwanza maandiko matakatifu. Tusome Romains chapitre 5 verset 8 et puis tutasoma 1 Jean chapitre 1er verset 8 à 10. Tunaanza na Romains chapitre 5 verset 8, inasema hivi: bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tunasoma 1 Jean chapitre 1er verset 8 à 10. Maandiko matakatifu nasema hivi: tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. 10 nasema, tukisema kwamba hatutendi dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo ndani mwetu. Amen. Kwa hii usomi hapa ninapenda kuko parametre mbili. Ya kwanza nasema tukisema kwamba hatuna. Ya kwanza ni tukisema kwamba hatuna dhambi, tunamfanya Mungu kuwa nani? Mungu. Parametre ya pili tunaacha nef. Nef iko katikati pale, tunakamata 10. Parametre ya pili nasema tukisema kwamba hatutendi dhambi, tunamfanya Mungu kuwa nani? Mwongo. Hii parametre ya kwanza, tukisema kwamba hatuna dhambi, hiyo ni ya mtu ambaye anagundua natire yake kwamba mwanadamu iko na dhambi. Mwanadamu, niko nazungumza mwanadamu, siongelee Mkristo ama mpagana, niko nasema mwanadamu. Mwanadamu iko na dhambi. Sasa mwanadamu iko na dhambi, akisema kwamba hana dhambi anamfanya Mungu kuwa nani? Msema uongo. Kisha nefu nasema tuziungame dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki kutuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu. Hii parametre niko naongelea mwanadamu. Witi niko ongelea mwanadamu na nefu niko ongelea mwanadamu. Medisi niko ongelea mwanadamu aliyemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Biblia inasema tukisema kwamba hatutendi dhambi, tunamfanya Mungu kuwa nini? Msema uongo. Utajiuliza kivipi? Natire yetu sisi ni wenye dhambi, Lakini kama nature yetu sisi ni wenye dhambi, tunapompokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, anaondoa dhambi. Anaondoa nini? Dhambi. Tuliongea dimanche kwamba dhambi haiko tena kusema tendo, kufanya tendo haiko njo dhambi. Dhambi ni kumkataa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Kristo Yesu anaondoa dhambi. Kuna mtu kuna nisikiliza? Kristo Yesu anafanya nini? Anaondoa dhambi. Yaani anaondoa hukumu ya dhambi kwa mwanadamu. Ndio maana Biblia inasema kwamba wote walio ndani ya Yesu Kristo hawafanyi nini? Hawahukumiwi. Waliompokea Yesu Kristo hawahukumiwi. Na Biblia inaendelea na confirmer, nasema kwamba Romains chapitre 8 verset 1 aseme tangu sasa hakuna tena hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu. Ni kusema mwenye haiko ndani ya Yesu Kristo iko na hukumu ya adhabu ya dhambi. Lakini yule ambaye amempokea Yesu Kristo, amekaa ndani ya Yesu Kristo, hana hukumu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitataka nifuate vizuri. Kuna siku ya pili kuna kitu nimechapa, ila mtanisamehe kwa sababu mimi siko mchapaji mzuri. Sijui kuchapa vizuri. Labda kupitia hii kitu utaelewa. Mimi huwa ninazoea kutumia mifano ili kwamba nimueleweshe hata mtu ambaye ana ugumu wa masikio ya kuelewa. Ninatumia mifano. Unajua kama waliokaka ba mwalimu kwa masomo, baliwekaka kusudi bako wanatumia materiel didactique kusudi hata aliye mchanga aelewe. Na wale balishaka double sana mu maklase nabo bako banaelewa tu. Kupitia nini? Kupitia ile banaita materiel didactique. Mtu mmoja tafadhali, hapo tunaweza nichukulia hii, ni explique hii kitu hapa. Nimetumia hii ili kwamba tuelewe tafadhali. Hapa hivi tunaona mioyo za wanadamu. Hapa ni moyo wa mwanadamu, hapana za wanadamu bali moyo wa mwanadamu. Moyo wa mtu. Hii moyo ya kwanza iko na 50% ya zambi, na iko na 50% ya sainteté. Hii ya pili hapa iko na 20% ya zambi, mais iko na 80% ya sainteté. Hii hapa hivi iko na 80% ya zambi, mais iko na 20% ya sainteté. Hii hapa hivi iko 100% na sainteté, mais iko 0% péché. Mais hapa hivi iko 100% péché, mais iko 0% sainteté. Na hapa tuko na 60% péché na tuko na 40% ya sainteté. Unaweza ikala babangu. Nafikiri kwamba tunaelewa. Hii hapa ni moyo wa mwanadamu. Lakini kwenye hii mioyo yote ambayo tunazungumzia hapa, Mungu iko na anaonaka tu mioyo mbili. Mungu anaonaka mioyo ngapi? Mbili. Mungu anaonaka moyo ya 100% pire, 100% sainteté. Na anaonaka moyo ya 100% péché. Hizi zingine zote Mungu azionake. C'est pourquoi il arrive des fois kuko mtu mwenye akijiangalia anasema ima siku niko naomba sana, inaonekana kama ninaweza kuwa nishakuwa ma 80% za sainteté. Mungu aonake ile moyo, hayu hata. Ni wewe ndio Mungu anabisema. Parce que Bible inasema mu Genèse kwamba Mungu akamwambia mwanadamu, utakapokula hii tunda hakika utakufa. Mais shetani akakuja akamwambia, mtakapokula hii tunda hamutakufa, lakini mtafanana na Mungu. Kufanana na Mungu haiko mwili, parce que tulikuwa tunafanana na Mungu. Yesu, Mungu alisemaka tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Tulikuwa tunamfanana. Tulikuwa tunamfanana. Mais lakini akamwambia mkikula hii tunda mtafanana na Mungu. Tutafanana naye kunini? Tutafanana naye kujua mema na mabaya. Pourtant Mungu akuwa anapenda tujue mema na akuwa anapenda tujue mabaya. Donc ukipresente Mungu mema, Mungu anachukia, na ukipresente Mungu mabaya, Mungu anachukia. Parce que Mungu akuwa anapenda mwanadamu ajue mema na ajue mabaya. Alikuwa anapenda tu ajue uzima, apate uzima, à vivre longtemps. Alors lorsque mwanadamu alipokula ile tunda akafanana na Mungu. Kufanana na Mungu ilikuwa gani? Ilikuwa kukuwa naye juge. Donc mwanadamu naye akakuwa juge. Anaweza anza jijuger na contrôler, anasema hii masiku niko na 80% sainteté. Na kuna mara unatenda dhambi unasema mara hii siku niko 100% péché.
Donc mwanadamu anaanza jua yeye peke, anza jiclasser peke, anaanza jiotoproclamer que niko sema maraba hii masiku sikwatenda zambi. Nasema hii masiku maraba niko poa, eh? Au hii siku niko fo, niko natenda zambi. Unajua Mungu anayua tu cœur mbili, anayua cœur ya zambi na cœur ya utakatifu. Pourtant mwa hizi cœur mko cœur ya mwanadamu asiyetenda dhambi duniani na mko cœur ya mwanadamu ambaye anaishi duniani na dhambi. Cœur ya kwanza ya 100% pur haiko cœur ya mwanadamu mwenye alizaliwa na banadamu wawili. Donc ulizaliwa na mwanamke na ukazaliwa na mwanaume, hii haiko cœur yako. Parce que kila mwanadamu mwenye alizaliwa kudunia, ulizaliwa na baba na mama, wewe nature yako ni cœur hapa ya hii cœur hapa ya noir. Kila mwanadamu alizaliwa na baba na mama, uko na semence ya murula na semence ya bintu, uko na hii nature ya cœur iko noir, yote iko 100% péché. Mais hii cœur hapa ya 100% pur ni cœur ya Jésus Christ. Pourquoi? Parce que Jésus Christ naye angizaliwaka na semence ya Joseph, nangegeukaka hivi, angegeukaka naye noir, angegeukaka naye pécheur. Mais sauveur apashe kuwa na cœur yenye iko 100% péché. Sauveur anapashe kuwa na cœur yenye iko 100% pur. C'est pourquoi Jésus Christ hakuzaliwa kasashi. Yesu hakuzaliwa kasashi. C'est pourquoi Yesu alikuwa kanakatala ke haiko mtoto wa Yusufu. Balikuwa wanamwambia huyu si mtoto wa Yusufu, mtoto wa Maria. Yesu alikuwa akasema mie bongo yenu. Alikwambia baba yangu na mamangu mimi sibajue, mimi na baba yangu na mamangu ni hawa bebiko hapa hivi wanasikia maneno ya Mungu. Yesu alikuwa anakatala bien, siko mtoto wa Joseph. Pourquoi? Parce que iko Joseph ndio alosaka coucher na Marie. Yesu alizaliwaka ni semence ya Mungu ye peke kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. C'est pourquoi Jésus Christ Pierre anasema hivi, aseme na zambi haikuonekanaka ndani yake. Maki hata kwa mawazo Yesu hakutendaka zambi, hata kwa kuona hakutendaka zambi, hata kwa kusema Yesu hakutendaka zambi. Yesu eske mwana wakati ya Mungu watu walikuwa na matai, balikuwa nazo, Yesu alikuwa anawaona, mais hakuwa na zambi. Est-ce que moi l'époque hakukuwa basheri bakiana benye anaweza tamani? Hakukuwa kana batamani. Pourquoi? Parce que hakukuwa na nature ya zambi. Mais leo hii bandugu bapenzi, leo hii Mungu anaendelea kuumba viumbe vyake vyenye hata ujiseme niko mnatoka sasa mu maombi ya 40 jours, mwa hivi viumbe biko vinapita mu barabara, kama umuone deuxième regard utamwona premier regard. Utamwona tu. Na hii mitandao inaonyesha kwa hii masiku. Facebook ikuonyesha haribika, manake bandugu yangu Facebook inaharibika. Uko unajipitia tu, unapita uangalie wapendwa, marafiki zako. Unaona video lumoja hivi unajitokeza unasema haiko Facebook haiko hata kuangalia tena kwenye watoto wanakusimamia hivi. Haiko hata. Na unasikia sasa, oh, mu journal yako il y a quelqu'un qui a publié vidéo ya mbo kwa kuona atutende zambi. Unajua si banadamu Mungu aliachaka ile nature ya kimwanadamu. Nous avons des sentiments, tunakuwa na zile ma réflexion directe zinaweza kimbia directement mu cerveau, unaanza waza vingine. Ndio maana tulisema hivi, ile sheria yenye Biblia inasema aseme, ile sheria mbili yenye Yesu alizaka gabula. Akasema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote. Tulisema kama ile sheria hakuna mwanaweza eneza. Est-ce que unaweza fanya mchana mzima uko unawaza tu Mungu? Awaze ni sheria, awaze ni lare, awaze ni mitandao kuna angalia baami, 100% uko unawaza tu Mungu toute la journée. Est-ce que vinaonekana, vinawezekana? C'est pourquoi sheria zote mwanadamu hawezi akaziweza. Kusudi uweze sheria, uingie ndani ya yule ambaye hakutendaka zambi, ndio na respecter sheria zote 100%. Parce que tunapokuwa na moyo wa hivi wa noir, wakati tunampokea Yesu Kristo, tunakaa ndani ya Kristo, anatupatia nature yake na tukua tunaimerite. Parce que mna merite hii roho hapa hivi. Uite merite au imerite? Parce que matière yenye balikutengenezaka we, haiko ndio matière yenye Yesu Kristo balimtengenezaka mtumbu ya Maria. Yesu balimtengeneza na matière yeko celeste. Mais walikutengeneza na matière iko terrestre, budongo papa. Na ile budongo ndio shida yetu yenye tuko nayo leo. Ile budongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasoma nikasikia si Paulo iko nasema gesi Nature ya mwili iko. Romains chapitre 7 verset 14 à 25. Nitasoma kwa umakini sana, unifuate vizuri. Mwenye kwa nasema hapa ni Paulo. Paulo sasa alikuwa anasema hapa hakukuwa païen. Eh? Hakukuwa païen, alikuwa sa croire na alikuwa apôtre. Iko naongea hapa, anasema hivi: kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuziwa chini ya dhambi. Nimeuziwa ndio kusema nini? Ndio sasa mwenye iko sasa ulijikutana muzambi me hakukuwaka, ulijikutana muzambi me haiko ku volonté yako, ndio umeuziwa. Maana ulizaliwa uko déjà pécheur. Tulisoma mu Genèse le mardi, tu comprendre Mungu anamwambia hivi Nuhu mu Genèse chapitre 8, anamwambia hivi Nuhu aseme sitawezaka tena angamiza dunia kwa maji, kwa sababu nimegundua kwamba moyo wa mwanadamu ni mubaya kuanzia ujana wake hadi kwenye mwanadamu atakufiaka, kuanzia ujana mpaka kwenye mwanadamu atakufiaka, moyo wa mwanadamu ni mubaya. Nikasema hey, mbona Mungu amansione mtoto mwa hii vitu? Mungu anasema kuanzia ujana mpaka kwenye mtu atakufiaka. Alors nika comprendre kama mtoto anazaliwa kiko na zambi, lakini anakuwa kaiko innocent, hajue kitu, iko inconscient wa zambi. Sasa si Adamu mu jardin d'Eden alikuwa kanayo, alikuwa ka inconscient, hakukuwa na jua zambi wala alikuwa kaiko innocent. C'est pourquoi mon dispensation, première dispensation, tu comprends que ni dispensation de l'innocence. Parce que mwanadamu mu jardin d'Eden alikuwa ka innocent. C'est pourquoi batoto wadogo akikufa sana nenda mbinguni. Pourquoi? Parce que ni innocent. Hana donc hakuwa na mawazo ya kwanza kujua mema na mabaya. Mais sio nakuwa jeune papa. Kwanza tu jeune, moyo wako inageuka hivi. Sasa tunakuwa jeune, inageuka noir. Mungu anasema moyo wa mwanadamu ni mubaya kuanzia ujana wake. Pale ndio kwenye Mungu anaanza compter parce que déjà ushakuwa na connaissance ya mazuri na mabaya. Ushajua kuchambua mazuri na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo anasema sema mimi nimeuziwa katika dhambi, nimeuziwa. Donc nilijikutana na mie. Sikuwaka na yua. Sasa tunakuwa tunazaliwa tuko batoto, hatuwewe mazambi au vitu gani? Tuko bien. Mais sasa tutakuwa na akili ushaanza ona vitu vizuri. Ya. Kenza anasema hivi. Maana sijui nifanyalo. Paulo anasema hivi, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Anasema hivi, lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, nakiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu, iko naambia nafsi yake, si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kisha anasema kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno njema. Paulo ndio anasema ndani ya mwili wangu hamukai neno njema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lilo jema sipati. Kwa maana lile njema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendalo, bali ni lile dhambi likaalo ndani yangu. 21 nasema hivi, basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye tenda lilo njema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Tunaelewa vizuri? Naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka na ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu, anasema hivi, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Nashukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kwa hivyo mimi mwenyewe Kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua c'est pourquoi mwili yetu dhambi iko ndani ya mwili wetu, lakini tunatakiwa kukuwa na discipline ya mili yetu. Donc différence yenye iko entre païen mwenye haya recevoir Christ na différence yenye iko entre celui qui a déjà reçu Jésus-Christ, différence yenye iko ni kupatia mwili discipline. Na comprendre très bien. Donc mwenye aliokoka ulimwamini Yesu Kristo, kama utapatia mwili wako discipline, bale benye biko nje batakuona na uko païen sawa sawa nabo. C'est pourquoi ba mingi banashindwa lo kuevangeliser batu kupitia discipline zabo. Discipline yako ni évangile ingine. Discipline yako ndio unatakiwa kuwa nayo, nayo nyingine mahubiri. Unaweza kuwa unajiita mtakatifu, lakini kama una discipline ya kudiscipline mwili wako, na we ni sawa sawa na wale wenye biko nje, roho yako itaokolewa. Roho yako itaokolewa siku za mwisho. Mais scandale utakuwa naileta kila siku, watu watakuwa wanaona huyu mtu naye ni dhambi, asituhubiri kitu. Na ndio tuko tunafungia wengine njia ya kuamini Kristo kwa sababu mili yetu tupatie discipline. Tunataka kupatia mili yetu discipline. Pombe ni mzuri sana, ukikunywa unasikia burudani, lakini discipline papa, parce que ukikunywa unalewa directement batu watasema huyu hawezi nihubiri mie. Mule mfamia yako hawezi asema sema huko Mkristu, directement bataanza chekelea kanisa juu ya mauvaise discipline yako. Basema iko sa mule musplendere banakuwa benye zambi juu ya mauvaise discipline yako. Maana ni kusema malgré que tunaelewa nature yetu, mais kusudi tujidifférencier na wenye zambi biko kule nje, tunatakiwa kupatia roho zetu na mili yetu discipline. Ama niite kuipatia adhabu. Kuipatia adhabu. Paulo anasema sema nimesulubisha mwili wangu. Unajua kusulubisha? Kusulubisha ni wakati unaona pombe iko pale unasema sitaikunywa kwa ajili ya Kristo. Kusulubisha ni kusema huu sherehe ni wapoa na ni wakiana na ananivulia manguo, mimi sitazini juu ya upendo wa Kristo. Maana ni kusema kusulubisha mwili ni kuima mwili desire zake, unamprive nazo. Mnasema acha nimuishie Kristo. Njoo kusulubisha mwili ile papa. Kusulubisha mwili ni wakati una comprendre kama hivi vitu ndio ndiza bifanya na mie, niko na mwili, niko na tiri ya mwili. Mais lakini kwa ajili ya jina la Kristo lisitukanwe, mimi naiacha, sitaifanya. Ngoja nikupoze question. Huko tu munjia mnagongana na mtu hivi, kisha nakupiga grab box. Grab box maana yake unaangalia peke, unaangalia peke kwanza gusa, unasikia vraiment mambo yanaanza kuvimba. Na unaangalia bien, unaangalia hata mu retroviseur hivi unasema huyu jamaa ananimaliza kabisa. Mais ukirudisha na weye pale unajima discipline. Batasema pasteur ule uko unapigana, watu unaona mwenye alikupiga. Pasteur kwa pigana. Iko unapigana munjia. Donc unapaswa kujipatia discipline. Discipline kusudi usilete skandale kubatu. Usilete skandale kubatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi usilete skandale unajipatia nini? Discipline. Hey. Koko kubatu ni wachokozi papa, banakuiba 2 mètres ya parcelle. Bien on comprend que alinaningia 2 mètres ya parcelle. Koko vitu vingine ni kujifanya mjinga juu ubiri mtu na ujinga wako bwana. Sema huyu jamaa ananiachia de, huyu jamaa ni yuma. No, hauko yuma. Kuko vitu vingine vyenye usijipigane. Yesu anasema hivi, aseme mtu akikuiba kanzu moya, tola ingine umuongezee. Ndio Bukristu ile, maana Bukristu ni kwenda au-delà ya mafikiri ya bapaye kusudi ubahubiri kupitia matendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mais tuko na nature ya roho moja. Mungu akituona roho moja, tuko na roho moja. Tunapokuwa ndani ya Kristo tunapokea ile roho nyeupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mais lakini mumwili hivi, tuko pamoja papa. Paulo anasema tuko pamoja mumwili. Mais discipline inatudifférencier. Na différence yenyewe tu ni sie ku recevoir Kristo au balimkatala. Si ndio vile tu.
Différence yenye iko kati yetu na abo ni eke abo walimkatala, si tukamuitika. Hakuna vya kujisifu. Biblia inasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na mtu asifanye nini? Asijisifu. Imani sio kitu cha kugusa. Nini tatujulisha kama uko na imani, kama uliokolewa kwa imani? Inakuwa na consigne kusura? Haiko. Imani, mafri ya ile imani yako kusudi vionekane kwa watu ni wakati unapatia mwili wako discipline. Una produire matunda zenye roho mwenyewe kuna kuinvoke hivi ndio ufanye rafiki yako. Hapa ule urudishie mtu ngumi, wewe itika tu kupiga tena ya pili. Biblia inasema bakikupiga huku geuze ngapi? Me ya tatu sasa ndio namwambia Biblia inaniambia moya huku na moya huku, ya tatu inaweza irudishe. Ndio pastor mmoja akasema Tanzania. Pastor mmoja Tanzania akasema se ukinipiga huku mimi naheshimia verse, ukinirudishia huku mimi naheshimia verse, ya tatu sio Biblia ilibakia kimya juu ya nini? Baki ananiambia mimi nijidefend. Hey. Juu ya kwanza watasema huyu jamaa anaonea mwenzake anampiga kofi, anakupiga pili wanasema huyu jamaa kimuona hana hata utu, bwana anampiga na pili. Mea tatu eske tubakie kimya. Ndakurudishia papa. Ndakurudishia. Kuna vitu vingine nikikuhubiri na kumpana wewe hautaki mafundisho. Inatakiwa sasa hapo kutumia moyo wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura 3 na mstari wake wa 23 hadi 24. Donc Romains chapitre 3 verset 23 à 24 nasema hivi: kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nini? Wa Mungu. 24 anasema wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Maana ni kusema kwanza sie wote papa ni batenda nini? Batenda dhambi. Mais lakini tumehesabiwa haki bure. Est-ce que ile haki uliuza? Bure ni bure papa, bure ni bure. Ngoja nikupatie example ya kupata vitu ya bure. Nilisema hivi, imputer quelqu'un iko sasa kusingizia mtu. Imputer mkiswahili ya bien ni kusingizia. Mungu anataka tusingizia utakatifu yenye shi hatuna. Mungu anataka tusingizia haki yenye hatuna. Kutusingizia. Na sasa wewe ni kwako kuamini ile kusingiziwa ya Yesu alikusingizia. Njoo nageuka sasa mwenye haki. Kwa imani unasema nishamkatalia kama siko mwenye haki, mbona nikaza, mimi naitika niko mwenye haki directement uko mwenye haki. Parce que ni sawa na mtu banakubeba balikuwa bwizi, balikuwa na bwizi au balikuwa na busharati. Sasa sule mwanamke banamubana bien iko na zini, banamubana banamuleta kwa Yesu. Manake ni kusema mwanamke ana mérite jugement. Ana mérite kukua ni kukua condamné. Banamufikisha pale, banamwambia huyu mtu selon sheria nasema kwamba huyu mtu anatakiwa kuadhibiwa kufuatana na sheria nani? Ya Musa. Lakini Kristo anaangalia anasema huyu mtu mimi sikukuja kuhukumu watu, nimekuja kuwapatia haki bure. Sasa Yesu akasema asiyetenda dhambi akuwe wa kwanza kumpiga huyo mama jiwe. Biblia inasema kuanzia mtoto mpaka mzee wote wakaenda. Nikajiuliza mulienda sa juu ya nini? Mulienda sa juu ya nini? Maana ni kusema bote wakakompana hata na mimi niko na dhambi, niko na dhambi, niko na dhambi. Kukabakia pale mtakatifu umoya na mwenye dhambi umoya. Kukabakia Yesu mwanatakiwa kuzizia huyu mwanamke. Manake mwenye angitakiwa kuzizia huyu mwanamke haiko wale walikiaka na majiwe. Ni Yesu mwenye alikuwa kama sinagogi nyongo pasaka mujije parce que Yesu alikuwa ni mtakatifu. Sasa kitu kikinanishangaza, mwenye ana merite kuzizia mwanamke anamwambia bale watu eski walikuhukumu, anasema hapana, anamwambia na mie sikuhukumu, nenda na usitende dhambi tena. C'est ça la vérité. Ni kusema tuko na dhambi lakini tunapatiliwa haki ya tumerite. Tulikuwa na merite jugement, mais Kristo anatupatia haki yake. Anatupatia haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu kumanya jua nini wale Bafarisayo baliendaka na balijiona ndio watakatifu, banakia piga mwenye dhambi, meao wenye batakatifu bakaenda wakacha mwenye dhambi. Ni kusema nini? Nataka tufundishe nini? Kwamba kila mtu kudunia ni mwenye dhambi, lakini anayesema kwamba ni mtakatifu mumwili ni mfarisayo. Tuache bufarisayo mu makanisa. Unajua hii ni nani ya baorgueilleux?
Orgueil ndio wanajipiga kifua sasa niko mtakatifu. Mungu anapenda selon la dispensation de la grâce. Si wote tukomprendre kama tuenee, mwenye anatueneza ni Kristo. Si wote hatuko kitu, mwenye kitu yetu ni Yesu. Si wote tumérite kukuwa béni, mais Kristo ndio anatubéni, anatubénir na toutes sortes de bénédictions. Hatumérite kupata ile grâce, mais Kristo anasema mimi nawapa bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana ungebakiaka huko muzambi sai kama sai ile mamisingi kama misingi kama unazo tu. Nilisema hapa siku ya pili kwamba mimi wakati nilikuwa nafundisha ile mahabari za sheria, nilikuwa namalizaka, niko na prêcher misingi hata ni wiki mzima, niko na prêcher misingi, nikirudia kukitanda, nikilala tu ndalota biko na nikimbiza, mchungaji, ndakimbiziwa mpaka sasa nalamuka nasema Bwana, unanijua ama unijua? Kwa nini hawa wananitawala? No, nilikuwa na barevele byabo kama basinifate. Niko nabambia byabo, sifo banifate, bambia ngosa tukufata sabia no bijue. Na wao biko banakufundisha, hautakosaka kupata mandoto za kukimbiziwa, hautazikosaka. Parce que Mungu apendi tu, est-ce que Mungu alituambia sema mfundishe watu kuhusu wa malaika siku gani? Mwevangile yote batufundisha tufundishe watu wa malaika. Mwevangile gani batuambia sisi tukufundishe wewe uache dhambi? Iko wapi? Mniambie hayo. Marie Doni niliwaambia kama ni vya bongo. Si niliwaambia kama Marie Doni ni vya bongo. Na niliwaambia ingine kitu ya bongo ase ukiloto kuna kula nyama make bali kukulisha nyama za mtu. Papa, una nyama mtu iko na gharama gani? Bali kukulisha nyama mtu ya wapi? Ile ni mandoto za ba patron. Lota mama uko kula mama yani kule vile ni vyako. Mimi nalota kwa kula nyama bien. Niko mwenye dhambi. Papa, tuache kuogopesha watu mkanisa. Make nyama hayo mandoto il faut tuisupprimer. Au ionake? Si uliona mchana. Iko sababu unaambia muzisha nyama asilote buchuruzi wake usiku. Koma. Ae. Mi hapa niko kushere, niko nahubiri. Busiku nalota niko kushere. Uko mekanisia, hautakosa lota uko unatembeza gari. Sasa Bo, no mbaraga. Si kila sote kunaanza tu kilio kwanza tatokea wapi? Si utabilota. Toke benye uko unafanya bibi na kuingia ndio vinaweza jirévéler busiku. Benye ulipitia mchana. Bo balikuprêcher balozi, bakakuprêcher baganga, bakenyeji, oh kama ba mari de nuit ba vitu bo busiku uniambie kama utabilota. Utabilota. Kwanza cerveau zetu zinaweza capter kitu kenye ulijiattacher sana hako. Ma kitu kenye juu ni ma information. Donc ni ma information zinajirudiaka, zinafanya ndio résumé. Unaona résumé? Résumé unakuwa kuko unafuata film kisha kure naenda inarudiaka pale kwenye iliendea. Ndio sababu usikushie, si unakuwa unatufundisha. Sasa tunachana na wewe, iko sasa kurenye naenda. Sasa tunakuwa mubusiku sasa tunaendelesha prédication. Njo talota biko na kukimbiza na mamilima. Njo nalota uko unaona rafiki yako wapi, unaona Dr. Noe mu ndoto. Sio naambia Dr. Noe nisaidie rafiki yangu nisaidie. Dr. Noe hakujali. Sasa Dr. Noe kumbe kuna roho ya hivi. Njo natoka mu ndoto anasema no Dr. Noe na hanipendake papa. Njo sasa mnaleta machuki mkanisa. Oh nilimulota mubana shindwa nisaidia mu ndoto. Maana na ni mubaya. Nani mwenye alileta ile ndoto? Si pastor wako alikufundisha vile. Tuache vile vitu. Hatukupewa zile ma message, hatukuzipewaka. Hatukuzipewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuzipewa zile. Kuna verset tutasoma. Tusome Romains chapitre 6 verset 10 à 13. Est-ce que mtu anaweza tusomea? Romains chapitre 6 verset 10 à 14.
Romains chapitre 6,
Verset 10 jusqu'à 14.
tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Car il est mort, et c'est pour le péché qu'il est mort une fois pour toutes.
Hein.
Il est revenu à la vie, et c'est pour Dieu qu'il vit. Ainsi vous-même, regardez-vous comme morts au péché et comme vivants pour Dieu en Jésus-Christ.
Yes.
Que le péché ne règne donc point dans votre corps mortel et n'obéissez pas à ses convoitises.
Yes.
Ne livrez pas vos membres au péché comme les instruments d'iniquité.
1.
Mais donnez-vous vous-même à Dieu comme étant vivants des morts que vous étiez, et offrez à Dieu vos membres comme des instruments de justice.
Yes.
14.
14.
Car le péché n'aura point de pouvoir sur vous, puisque vous êtes non sous la loi, mais sous la grâce.
Yes. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Paulo yuko anasema aseme na zambi isitawale ndani yenu. Maana donc zambi isikue yulu ya neema. Isikue yulu, isikue ku plafond. Hapa tu tunatoa tu nini mu discipline. Unapaswa fanya mwaye yako yote kusudi zambi sikutawale. Zambi sikue yulu. Ya gisi uko unaangalia sacrifice ya Kristo. Unajua Kristo amefanya zabihu kubwa yenye tukiangalia gharama yenye alifanya, tunaweza comprendre kama hakuna mtu alikuwa na merite. Ukisoma Esaïe chapitre 54, 53, tuanze kwa 53. Biblia inasema seme alipigwa kwa ajili ya makosa yetu, alisulubiwa kwa ajili ya makosa yetu, alitemewa mate kwa ajili ya makosa yetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Anaendelea kunasema pale vitu. Donc ni sinyo tuko tuna merite vile vitu. Alipigwa kwa makosa yetu. Make sinyo tulikuwa tuna merite tupigiwe vile. Mais Yesu akapigiwa kwa makosa yetu. Sasa sote comprendre venye Yesu alifanya, sacrifice do alifanya. Unasema kuko na mimi nisipashe fanya juu ni muonore. Donc discipline yako ni kukatala bimoya juu honore Kristo. Unakatala hivi bimwana mimi sitabifanya juu ni muonore. Parce que nikibifanya hivi na kwanza si mwenyewe siku si muonore. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikatale kama ukibifanya utenda mbinguni, utenda mbinguni papa. Parce que tunaokolewa limoya na tunapata uzima wa milele hii. Ile tendo ukifanya utenda tu mbinguni, mais lakini problem hivi vitu na biko na consequence yabyo. Kwa sababu hawezi panda maharagi akwanza tu budongo ikukatalie ikwamo kama njo nini ile. Mais mwivi akirwa mwa mkwake amwele mozaiki, hamuna mozaiki. Amina mo mozaiki, ni budongo iko fertile. Maki ukipanda kitu utakivuna. Ukipenda uzinifu hautakosa soit blénorragie, soit ma infection, soit sida, hautaikosa. Juu utazoea zoea kisha unakaa kutana na mtu mwenye kwa ile magonjwa anakupatia. Ukizoea bwizi, mwe utakosa mkadore. Na kama hauko na dore batakuchoma mupine. Donc kila kitu kiko na consequence yake. Donc nyuma ya kile kenye uko unafanya kuko consequence yake. Ngoya, ukikula nyama sana unagonjwa kanini? Njo gute. Ukikula shu sana unagonjwa kanini? Goitre. Ukikula maragi sana unagonjwa kanini? Macho. Bali kuko vitu vyenye ukifanya kwa maharaba kila siku utapata tu mafuri yabyo. Sasa kuna vitu ambavyo unatakiwa kuacha mapema. Unasema hivi vitu mimi naviacha kwa sababu ya vitu fulani fulani. Kitu kwanza cha kwanza, batu bananiona mimi watanisema nini? Maana Biblia inasema nyinyi ni barua ya kusomwa na watu. Biblia inasema nyinyi ni barua ya kusomwa na Mungu. Nyinyi ni barua ya kusomwa na watu wote. Kile kitu unafanya biko wanakisoma na njoo batakuproclamer uko nani. Wote wananiambia watakuwa wanakuona kila siku naingia kama ile inganda, kila siku naingia. Batakuita nani? Ule pastor anakuwa mbaraga, ule dada ule anakuwa mbaraga ule. Batakuita tu mbaraga. Mbo leo balikuwa na dedwa mfuko ya watu, dedwa msoko wa kadutu. Kisha mkanisa na kuona siku mdedwa, bwana sema tu bwana tuchukuliane. Biblia inasema kwamba tuchukuliane sisi kwa sisi, unamchukulia. Kesho tu unamkutana tena dedwa, unasema huyu jamaa atashanjaka. Me uchunge siku moja watakuwa yuko wanampiga, wanasema huyu jamaa acha unajipitia. Nishamwona mara tatu yote. Unajiendea unasema ni mkanisa mimi najipitia. Utapita ile siku. Na utakuwa unasema ule mtu yuko anamchoma mero wake iko mbinguni, lakini ni huyu mtu nilikuwa namwambia labda akusikia au angeachaka hivi vitu angekuwaka hivi. Kuna mambo fulani ambayo tunatakiwa kuacha, tunaacha juu ya Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaacha watu yuko wanabiko unaona niko nafanya hivi, atasema unaviacha. Mtusome Romains chapitre 3 verset 9 à 12.
Romains chapitre 3,
Verset 9 à 12.
verset 9 à 12. La parole de Dieu déclare ceci.
Hey.
Quoi donc?
Quoi donc?
Nullement. Car nous avons déjà prouvé que tous, juifs et grecs, sont sous l'empire du péché.
Ndio.
Selon qu'il est écrit, il n'y a point de juste, pas même un seul.
Pas même.
Nul n'est intelligent, nul ne cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Tous. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Amen.
Ruka 19 mpaka 24.
Or, nous savons que tout ce que dit la loi, elle le dit à ceux qui sont sous la loi, afin que toute bouche soit fermée, et que tout le monde soit reconnu coupable devant Dieu.
Or, Soit fermée. Ndio.
Car nul ne sera justifié devant lui par les œuvres de la loi, puisque c'est par la loi que vient la connaissance du péché. 21. Mais maintenant, sans la loi est manifestée la justice de Dieu, à laquelle rendent témoignage la loi et les prophètes. Justice de Dieu par la foi en Jésus-Christ, tous ceux qui croient, il n'y a point de distinction. Amen.
Amen. Shangilia kwanza Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Tuna comprendre kama hakuna mtu atajipiga kifua, kujipiga kilale, asema mimi niko juste, niko juste, niko juste. Pia Paulo anasema pale, anasema hakuna utofauti kati yetu na Wayahudi. Hakuna utofauti. Parce que hakuna juste mwenye kudunia. Hakuna mwanajua Mungu, hakuna mtu mwana kwa mtu mwana niambia hivi kunani kwa WhatsApp ya se hii siku niko natafuta Mungu sana papa. Nikamwambia watafuta Mungu alipotelea wapi? Watafuta Mungu alipotelea wapi? Bo, comment expliquer kwa tafuta Mungu mweko moro yako? Haiko ndio kwenda wazimu ile. Watafuta Mungu, Biblia inasema seme mtu akinipenda, baba yangu atampenda. Kisha mimi na baba tutakuja, tutafanya makao ndani yake. Kisha unaambia kama Mungu iko mweye, kisha unaona mtafuta. Huwa mtafutia wapi? Normalement devrait que wakati ya kuamini ni Kristo nyo, ni Mungu nyo mwenye alitupendaka, kisha akamtuma mwana wake atutafute. Sawa? Senye tulishampata, banakaa ndani yetu. Mekuko malangazi zimo zo nazisikia nasema kwa sondo ndo danger kunishinda bwana. Hiyo sondo manaomba sana kunishinda. Tunakuta ba mingi ni bafarisayo ndio wanalalamika, pa, pa, analalamika anasema ujameko na courage. Biblia inasema bale batu kuna zele za danger. Biko na courage ya danger. Mais biko napenda bapate justification mu matendo biko wanafanya. Biko na zele za hatari. Kuko mtu mwenye anazoea sheria kikuya au akiomba. Pote tu jamaa iko na mishipa au hana mishipa? Iko na lalamika, tulikuwa nalalamika. Mie ye. Mai kafika ka niveau moya, niko comprendre bezangu bote wanayua piga mikono, bakipiga pour sasa ni mabafu nyuko anapiga bajama mpaka nikamomba Mungu, Mungu nisaidie hata na mimi nijue kuipiga mikono. Siku niliwapiga mikono nikasema binasaidia kunini? Binanisaidia kunini? Tukuko vitu tunapendaka tufanye aseme oh Mungu atuone kama na sie kuko pare yetu tuko tunafanya ile banaita ni matendo ya sheria. Biblia inaita ni matendo ya sheria. Ndio maana Biblia inasema sasa hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kupitia matendo ya sheria, bali kuhesabiwa haki inatokana kwa imani. Kwa imani. Imani ni kitu ya facile. Wewe itika tu. Ewa nimehesabiwa haki. Basi. Hakuna vingine, ni facile sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ya facile. Paulo mwenye alikuwa anafikia degré anasema kama mwili yangu, nafsi yangu unaona kwamba dhambi imekaa ndani ya mwili wangu. Hapo tunasoma pesa iko mwili yangu ina renye ina nini. Sasa kwa niko nataka fanya mazuri, mema mabaya inanitokea. Niko nataka fanya hivi, mema mabaya inanikuia. Ikafika etape mwa Paulo akasimama akasema si mimi tena ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Ikafikia etape akasimama akasema aseme mimi nimepiga vita vilivyo vyema vya imani na nimeandaliwa taji. Unakupiga vita vizuri vya imani ni kukatala madesire zote za mwili. Unaona zikatala tu, sasa hivi sitavifanya. Na ndio vita, ndio vita. Hapana ile ya kupigana na mapepo, ile iko vita. Ile ni kujichamusha, kwa kujichamusha tu. Mais vita ya kweli ni wakati unaanza piga vita ya imani. Roho kwa kwambia fanya hivi, na unaambia Kusudi nionore Kristo mimi ndafanya hivi.
Ndio vita ya kweli ya imani. Kisha sema sasa nimeandaliwa taji. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kitu cha muhimu ambacho tunatakiwa kukifanya ni kuwafundisha watu ukweli. Na nyuma ya ukweli hatutafundisha kitu kingine. Ukweli inabaki ukweli na uongo inabaki uongo. Sasa sisi tumechagua kufundisha watu ukweli. Sasa niko nashangaa mtu anambia sasa uko nafundisha hivi, uko nafundisha watu kufanya dhambi. Rafiki yangu, nani nyamanzi hapa? Eske hutabifanya? Mbo nani endelee? Eske hutabifanya? Mbo nani kamate microphone nibikemee sai, nibikemee. Sasa mko kuko mwenye hapa na rendezvous. Na kutoka hapa bana yo lodge yenye batakutana na yako. Na niko na pressure. Donc na tire yako iko juu balikupressure. C'est pourquoi Christ akutuambia tu presser watu zambi parce que hata nikupressure zo sai. Haiko ndio utaacha. Sasa mko unapiga mkunyeto utasikia tu upako zisha kupanda. Unaona unapiga tu unasikia mafundisho. Maki ni kusema kwamba la rêve de foi mwanadamu ngali mwana etape ya Paulo anasema kuko wakati niko natafuta mazuri mema mabaya yananitokea ni paske hujakoma. Kristo ndani yako hayaendelea kukomaa. Sa Kristo atafikia perfection na komala ndani yako, utasema si mimi tena ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Maki binyo uko unataka fanya haiko tena wewe utaifanya. Kristo anza kuambia hiki kinyoko nafanya inakuwa automatic. Maki Kristo anza kutelecommande. Unataenda mungana kufa hivi. Kristo nyako anaanza kutelecommande haiko wewe, parce que wewe malgré que unaweza taka kufanya, mais Kristo akianza kutelecommande, uzuri wa Kristo kwa kwambia papa usiende huko, enda huko. Uzuri wa Kristo. Ndio maana msiniambie sema oh, sasa mtu anasimama hapa yuko anafundisha neema, yuko anafundisha kutenda dhambi. Hapana. Kama ulifanya tu ulikuwa na hamu ya kuifanya. Na kama uliacha haupendi kuifanya. Kwa ulifanya umangu ulivifanya kwa kutaka, na kama uliviacha haukupenda kuvifanya. Iko sage si kwa siku nasikia kama utakunya mai. Eske kama nakukazaka? Ndio siku nasikia tuko na mape, uko na makiu ya kukunya mai, unakunya mai sana. Kuko mtu anakukaza tena ukunya vile mai. Ni désir yenye iko mweye. Mais il faut sasa Christ a dominer désir zetu zote kusudi tuanze produire matunda mazuri. Kristo akamate désir zetu zote yenye anza ziguider, anza tuguider. Mais bila vile papa, scandale zitakuwa tu za trop. Bon, acha nibapoze question. Maki mbona zani mie sina kichwa kutia monzela. Sina kichwa. Mimi sipendi kutia nzela. Bon, ma unazani mimi sipendi, siwezi penda mimi ninyolewe kipara kisi grand frère ananyolewa pale. Mimi sipendi. Sipendi kunyolewa kipara. Kenye tu kinatokea kama mtu wa innocent ni wale wenye banakotaka tu kalvisisha muota tu iko uko innocent papa. Tu uko na desire kukuwa na nywele me uko innocent. Calvitie na kukuia. Me lakini sie bote ni kujue na desire zetu tuipatie Kristo atawale viungo vyetu. Ndio maana Paulo anasema seme nimefisha viungo vyangu maana nimesulubiwa na Kristo. Lakini mimi niko hai. Anasema nimesulubiwa na Kristo lakini niko hai. Uko hai mwa hii mwili. Mimi umesulubisha hii mwili. Bo tukupoze kesho ilikuwa kaburi gani mlisulubishiwa naye? Ni tunasulubishiwa naye kwa nini? Kwa imani. Ulikuwa Golgotha. Unapajua mlisulubishwa naye hai. Si kwa imani. Toke kila kitu tutazua na imani. Imani. Msiko mnatudanganya. Asoko mtakatifu juu uko napenda. Papa iko mtu apendake ageuke mtakatifu. Mungu alikusingizia mtakatifu. Haupendi. Juu ukipenda, ukifikia etape unapenda uko mtakatifu, manake uko unafanya matendo ya sheria. Mais ukifikia mwetape yenye unasema mimi naachia Kristo, njoo mwenye agide mwili yangu, agide roho yangu, pale utakatifu yako iko poa 100%. Tunamalizia hapa tuseme hivi. Est-ce que Dieu malgré tout iko na colère na shie? Tukwambia tu mingi mama, mtu danganye sana bwana. Hapa kwenye murago ukiingia hapa kama ukujitakasa utakufia hapa. Unasikia ya. Sitaingia hapa.
Kisha unaenda kwa unapita kule kwa mchungaji anakutubisha dhambi, unatubu, unatubu, unatubu. Kisha tena ile roho sio kana kwa roho ya Mungu, kana kwa roho ya mashetani, kama ni desire zao. Inasema sema kuna mtu hapa tangu tulianza hajajitakasa vizuri, kwanza singa iko na ikata. Singa gani? Torsuade. Ni torsuade. Singa ya wapi uko nakata? Singa ya wapi? Kesa baba tena murudilie tena arudilie matengenezo. Ndio naambia, ndio nazawaza kapi niliacha. Kama ya wapi? Kama miko sasa munjia, sasa kwa mawazo sasa. Mwambie sasa mama, iko sasa kwa mawazo sasa, ndio nimemkosea Mungu. Mtoto tunageuza watu ba esclave mkanisa. Tunafundisha watu kuogopa Mungu. Est-ce qu'on unaweza kuogopa babako? Ukifikia etape kuogopa babako, maki babako deja mnakuwa ba ennemi. Leo makanisa biko tufundisha kuogopa Mungu. Est-ce que ndio kuogopa Mungu ile? Biblia inasema ile neno kuogopa, mwingine Kiswahili wanaita kumucha Mungu. Unaelewa bien? Kiswahili mwana hii inasema kuogopa Mungu, Kiswahili inasema kumucha Mungu. Sababu Biblia inasema kumucha Mungu ndio chanzo ya maarifa. Maana kumogopa Mungu ndio chanzo ya maarifa. Kisha mnajua sasa kuogopa Mungu ndio chanzo ya maarifa. Ndio kusema sasa. Na Biblia inasema heri wanaomcha Mungu maana hao watapokea baraka. Sasa kumogopa. Sasa tumogope sasa tunaogopa imbwa. Unaona imbwa maana sasa mama nigeuke njia. Sasa tunaogopa Mungu, sasa tunaogopa imbwa. Hapana, kuogopa Mungu mu vrai sens ni kupatia Mungu adoration kila siku, unamuinua kila siku kwa œuvre yenye alifanya, yenye alikuwa accompli kumsalaba. Kila siku ile ndio kumogopa. C'est pourquoi c'est l'adoration. Kila siku unakuwa unakuya mbele, unajiona, uko esclave wa Kristo. Kila siku unakuwa unajiprosterner mbele yake. Unamwambia Baba, mimi nakuya tena. Ndio kuogopa Mungu. Msituogopeshe mkanisa. Ase kuogopa Mungu ni mpaka. Ase uko nakata singa. Uko nakata singa. Sio unatafuta sasa singa kwenye napita sasa wapi? Hakuna kwenye singa napita. Ndio question nakuuliza, est-ce que Mungu iko na colère na shie? Ndio question. Tusome Isaïe chapitre 54 verset 7 à 9. Mimi nitasoma kwa Kiswahili, kwa Kiswahili kizuri. Inasema hivi: kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Kwa sababu ufurikayo, kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu. Kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana Mwokozi wako. Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu, maana kama nilivyoapa kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala sitakukemea. Mungu ndio anasema sitakuonea tena hasira mwanadamu wala sitakukemea. Papa, atoko nafanya zambi huko munganda uko na zini, hautasikia kama Mungu anakuya, mtoto wangu, kwa nini umefanya zambi? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Nitakuua. Bila vitu vilikuwa mu Ancien Testament, tuviachie wale bandugu walikufa navyo. Huko hivi hakuna kukufa navyo, mekuko kuko kuelewa est-ce que unampokea Kristo au hujampokea Kristo? Est-ce que ungaliki bébé spirituel au ushakomaa ndani ya Kristo? Parce que ba bébé ndio wenye biko wanafanya vitu aseme wao walimwambia mkanisa, kutenda dhambi utenda tu mbinguni, na anaenda sana vifanya sasa kwa makusudi. Tulikwambia ufanye dhambi kwa makusudi? Hapana. Mais dhambi zishasamehewa na Mungu, hata kuonaka tena hasira. Mungu anasema hana hasira na mwanadamu wala hata kukemeaka tena. Ndio maana leo uko natenda dhambi kabisa, unasema bwana ni gangi ya dhambi, mbona Mungu hakunichomokea? Anakuambia hana tena hasira. Tuangalie, tuelewe sasa hii écriture inasema hivi. Hébreux chapitre 8 verset 12. Biblia inasema hivi: kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Ujiulize sasa, beba nakukumbusha dhambi. Leo itu tutakumbushana ndio dhambi. Bo, ni wani kuposer tu question. Dhambi zenye Mungu alishasamehe, ukimkumbusha hazo, ça donne quoi? Ngoja nikupatie exemple. Iko sababu unani devoir 1 million de dollars. Unani devoir, wewe unani devoir 1 million de dollars. Kisha mimi nakuletea ba polisi banakukamata banakuleta kwangu. Mimi nakwambia sasa hii papa unafungiwa, unilipe unafungiwa. Unapiga magoti unalia. Kisha mimi nakwambia depuis leo mimi nakusamea zile franga sitakulipisha kazo.
Tena. Kisha après une semaine unakuja tena. Vie yangu ni pardon ile lare ningana ikumbuka vie yangu. Unipardonne tu vie ningana. Kisha yule mtu wajikumbuka iko anajiuliza, huyu jamaa yuko ananiambia vitu gani? To hata jipoze kesho yeye hakumbuke tena. Bitu ashaka samee vitu. C'est pourquoi Mungu wakati alitusameaka limoya na hata kumbukaka tena. Sasa sie toto tunakia kumbusha Mungu sasa tena, Bwana unitakase mimi chombo chako. Uko nakumbusha Mungu bila shaka kusamee. Bwana Yesu asifiwe sana. Metumalize kwa hii verset, Paulo anasema hivi ta 1 Corinthiens chapitre 6 verset 12 anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Amen. Ndio verset mimi natia yako pale. Donc vitu vyote ni halali kwako, lakini vitu vyote haviko vya muhimu. Haviko vya muhimu. Est-ce que yule mtu alivala koti na ni muhimu tu na uvale koti? Hapana. Yule mtu aliuza gari, est-ce que ni muhimu mpaka na uuze gari? Hapana. Bo juu mtu aliuza parcelle ni muhimu? Au juu mtu alikunya yake pombe yake pale ni muhimu na wewe ikunywe? Hapana. Ndio vitu vyote ni halali, lakini havina umuhimu wowote. Funika macho yako tuombe Mungu. Kitu kimoja ambacho ninataka katika muda kama huu uelewe ya kwamba bila sacrifice ya Yesu Kristo, kama sasa tungebaki tu kama vile watu ambao wako katika dunia. Lakini Kristo Yesu alikuja akadhihirisha upendo wake kwetu. Sisi ambao tulikuwa tungaliki wenye dhambi, akatukomboa, akatuokoa, akatuonyesha kwamba ninawapenda. Biblia inasema akatusamee dhambi zetu na wala hatazikumbuka tena. Ambia Mungu asante kwa kazi yako uliyoifanya kwa ajili yetu. Mwambie Mungu asante kwa sababu kuanzia leo tutaanza patia mwili yetu discipline, kwamba tusilete skandale kwa ajili ya wale wako nje, wale ambao wanatakiwa kutusoma. Wanapotusoma waone kwamba Kristo Yesu umekaa ndani yetu. Kristo Yesu umepata nafasi ndani yetu. Asante Mtakatifu Mungu mwema. Tunashukuru kazi yako ya msalaba, tunashukuru wema wako, tunashukuru kazi yako ambayo umedhihirisha kupitia mwanawe Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu isingelikuwa wewe tungepotea, isingelikuwa wewe tungekuwa watu ambao hatungekuwa na thamani yoyote, lakini umekuwa thamani yetu, umekuwa baraka zetu, umekuwa amani yetu, umekuwa utulivu wetu, umekuwa furaha yetu. Hatutaogopa chochote kwa sababu tumekaa ndani yako. Hatutaogopa kitu kwa sababu tumedumu ndani yako. Asante kwa kazi hii ambayo umedhihirisha, na kwa sababu ya pendo lako tunakushangilia sote kwa pamoja kama mtu mmoja, na ushukuriwe daima milele Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Tunamalizia leo na Mungu apate kuwabariki. Amen.